Wewe tu Bwana, Bwana, oh, wewe tu, wewe tu, ni wewe Bwana, wewe tu, sifa zote twakupa wewe, wewe tu Bwana, Bwana, oh, peke yako
Wewe tu Bwana.
Bwana,
Baba yetu, asante na kuhimidi na kutukuza katika jina la Yesu. Uhimidiwe Bwana kutupa nafasi tena kukuabudu, kusogea mbele zako kwa neema yako na uwezo wako, e Mungu aliye hai. Asante kwa kibali hichi ambacho umeachilia siku ya leo. Asante kwa kibali ulichoachilia Bwana kwa kila mmoja mmoja kukusanyika mahali hapa, kwa kila mmoja mmoja kumpa nafasi e Bwana ya kusikia neno lako, ya kusemezana na wewe Bwana, nafasi e Bwana ya kumponya, nafasi ya kumhudumia, nafasi ya kumbadilisha kwa jina la Yesu. Sema nasi Bwana neno moja, nasi tutaponyeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tamalaki kwenye ibada ya leo, tamalaki Bwana kwenye ibada ya leo. Tunahitaji mguso wako, tunahitaji tutembelee siku ya leo, tunahitaji e Bwana uwepo wako utembee mahali hapa Bwana, uwepo wako utembee pamoja nasi, uwepo wako utuguse ndani yetu, utuguse ndani yetu, utuguse ndani yetu, uwepo wako Bwana. Damu ya Yesu inenayo mema, inene kwa ajili ya mahali hapa, inene kwa ajili ya mahali hapa. Nenda kinyume kabisa na kila kazi za adui na kila roho zote za kipepo kwa jina la Yesu, roho zote za kipepo kwa damu ya Yesu, roho zote za kipepo kwa jina la Yesu. E Mungu, tamalaki kwenye ibada ya leo. Napinga kila vizuizi, napinga kila kazi za adui, napinga kwa jina la Yesu, napinga kwa damu ya Yesu. Natangaza e Mungu aliye hai, uwezo na ushindi wako mahali hapa, uwezo na nguvu zako mahali hapa. Tunaenda na somo letu ambalo tulianza nalo. Mungu alitupa nafasi ya kuanza nalo, ilikuwa na kichwa kilikuwa kinasema, hii ni sehemu ya pili, mahusiano ya miguu yako na utawala wako. Mahusiano ya miguu yako na utawala wako. Sehemu ya kwanza nilikuwa najenga msingi juu ya somo letu ambayo inahusiana na miguu, na nikagusia namna kuna madhara mengi ambayo yanapatikana kwa sababu ya miguu, na watu wengi baada ya kudhurika kwenye miguu wanajikuta ghafla kuna kitu kinapotea ndani yao, na wanaona mambo yao hayaendi kwa sababu hawajui chanzo ni nini. Lakini tulipoanza kujenga msingi, nilianza kugusia habari ya miguu kwamba kuna watu wanapata matatizo. Inawezekana matatizo ya miguu yamekuwa sababu, imekuwa chanzo cha matatizo ya watu wengi sana. Na nikasema unaweza ukaomba, lakini kama hautaweza kutambua nini sababu ya kuumwa kwako, huwezi kupona kwenye hilo tatizo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kama hautaweza kujua sababu ya tatizo lako, huwezi kupona kwenye hilo tatizo. Na ndio maana nilipokuwa nagusia habari ya miguu, niligusia kama chanzo kinachoweza kuharibu maisha ya mtu, kinaweza kusababisha matatizo ya watu, likawa lango la kuachilia matatizo ya watu. Lakini kwa sehemu ya leo najaribu kugusia, leo nitapitia kwenye masuala ya utawala kama kichwa chetu cha somo kinavyosema. Kumbuka mstari ambao umebeba somo letu ni ile Zaburi ya 25 ule mstari wa 15. Zaburi ya 25 mstari wa 15 unasema, macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Miguu yangu katika wavu. Na ukiangalia kwenye kitabu hicho tulipitia sana huko, siwezi kurudia sana, lakini nitaka uone kwamba miguu yako inaweza ikawindwa tena, Miguu yako inaweza ikakamatwa, kwa sababu ya miguu yako inaweza ikawa chanzo cha matatizo ulio nayo. Na kwenye kitabu cha leo, kwenye somo la leo, nataka nianzie na mstari huu ambao utatusaidia kidogo kusogea kwenye somo letu, kwenye swala la utawala, mahusiano na miguu yetu. Kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 na 28. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Musa kiitwacho Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa 26 na ule mstari wa 28. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Haleluya, haleluya. Bwana Mungu anasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Lengo la kumfanya mtu kwa mfano wa Mungu ni kwa sababu Mungu anataka wakatawale. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale au akatawale. Anasema akatawale samaki, akatawale nchi, akatawale kila kitu. Angalia vizuri huo mstari. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini, samaki wa baharini na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu alimuumba mtu ili akatawale. Mungu alipokuwa anaumba hakumuumba mtu ili akaishi duniani, alimuumba mtu ili akatawale. Kwa kama huyu mtu akipoteza nafasi ya kutawala, huyu mtu anaitwa mtumwa kwenye nchi. Lengo la Mungu ni kumfanya mtu awe mtawala chini ya nchi. Na Biblia kwenye mistari inasema wazi kabisa kwamba sio kwamba akatawale watu. Amesema anaweza akatawala samaki, anaweza akatawala kila kitu, kila kitu. Akatawale kila kinachotembea, kama kuna kuku, kuna ng'ombe, Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utofauti wa kufuga na kutawala. Kuna tofauti ya kulisha na kutawala. Niende pamoja na wewe. Mungu alituumba tukatawale, hakutuumba ili tukalishe tu. Maana kuna watu wanataka kulisha na sio kutawala. Mungu anasema nimemfanya mtu. Kitu cha kwanza Mungu baada ya kumbariki mwanadamu alimbariki ili awe mtawala. Sasa utasema kwa nini kwenye mistari? Kwa sababu ngoja nikuunganishe na ule mstari wa Zaburi ambao tulikuwa tunasoma kule. Anasema Zaburi anasema wazi kwamba wametega mitego. Anamlilia Bwana kwa sababu kuna watu wanatega mitego, wamenasa miguu yake. Haleluya. Na leo najaribu kukuanisha kati ya utawala na miguu yako. Utawala na miguu yako. Miguu yako. Una uwezo wa kushinda nafasi ya utawala yeyote, nafasi ya utawala yeyote kwa kutegemea usalama au uzima wa miguu yako. Hauwezi kutawala kama miguu yako haina uwezo wa kukufanya utawala. Sasa unaposema kutawala, sio kutawala watu. Unaweza ukawa mtawala kwenye sehemu yako tu. Kwa nini Mungu alipowaumba watu kipaumbele chake kilikuwa kwenye utawala?
Kwa nini Mungu aliumba watu kipaumbele chake kikawa kwenye utawala? Kwa sababu kama hawatakuwa watawala, maana yake hawawezi kumiliki vile vilivyoko kwenye nchi. Kama hawawezi kuwa watawala, hawawezi kumiliki vilivyoko kwenye nchi. Ngoja nianze na wewe kidogo uanze kuona. Ngoja nikuongezee mstari mwingine kidogo. Kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 56 mstari wa 6, Zaburi ya 56 mstari wa 6, Zaburi ya 56 mstari wa 6. Tuona hapo inasemaje? Inasema, hukutanika hujifanya hujificha, hukutanika hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameiotea nafsi yangu. Anasema wanakusanyika, lengo la kukusanyika, wanajificha, hawai wazi, ili waotee nyayo zake. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ile tulikuwa tunasoma sura ya kwanza ule mstari wa 28, kuna kitu kingine pale anasema, ule mstari wa 28 anasema na kuitiisha mkatawale, na kuitiisha mkatawale. Kama mtu hawezi kuitiisha, hawezi kutawala. Lakini ngoja nijaribu namna hii, nijaribu kwenye kona nyingine. Mungu wakati anaumba, ukisoma kwenye mistari hiyo, aliumba wanyama wawe sehemu ya chakula chetu. Aliumba wanyama iwe sehemu ya maisha yetu. Aliandaa nchi iwe sehemu ya maisha yako. Nchi aliandaa kuwa sehemu ya kwako. Na kama unafahamu vizuri kwamba nchi ni roho pia ambayo ina uwezo kusikia na ina uwezo wa kufanya. Nchi ni roho. Angalia kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya kwanza mstari wa pili. Asema, sikia e mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena. Kwa nchi inaweza kusikia. Hii ni Isaya 1 mstari wa pili na ule wa 3. Nataka nikutoe huku kwenye, nianze kukuonyesha kwenye swala la utawala, alafu nianze kukutembeza taratibu kuelekea kwenye miguu. Kama nitaanza kueleza kwenye miguu, unaweza usinielewe kwenye mwingiliano kati ya utawala na miguu yako. Utawala na miguu yako unaweza usinielewe. Unajua kwa nini? Kwa sababu miguu unaweza ukaitazama kama miguu na utawala ukauacha kama utawala. Na ninachotaka kwenye somo hili, Mungu anachotaka ukifahamu ni miguu na utawala, miguu na utawala, ili usianze kutenganisha utawala na miguu yako. Haleluya. Kama utaitazama miguu kwa nafasi ya miguu peke yake, shida utayopata ni kwenye utawala. Na ndio maana ukiangalia hapa utaanza kuona namna anasema tega sikio e nchi, tega sikio nchi. Manake nchi inaweza kufanya nini? Kusikia. Tuko pamoja? Kama inaweza kusikia, manake kitu kinachoweza kusikia kinaweza kusema hapana, kinaweza kusema ndio. Kwa nchi inaweza kusema hapana matakwa yako. Hai, angalia ule mstari wa 18 na wa 22, 21. Wa 18 na wa 20. Angalia, asema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zako japokuwa nyekundu, japokuwa nyeupe, anasema japokuwa nyekundu sana, itakuwa nyeupe kama theluji, japokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Tuko pamoja? Anasema hivi, tutakula mema ya nchi.
Kama tutakula mema ya nchi, maanake huyu mtu anaweza kabisa akawa kwenye nchi, na nchi kwa sababu ina sikio na ikamkatalia huyu mtu kumpa mema ya nchi. Haleluya. Kitu kinachosikia kinaweza kusema ndio, kinaweza kusema hapana. Kinaweza kusema nimekubali, kinaweza kusema hapana, sijakubali. Kwa hiyo unaweza kujikuta ghafla nchi inasema hapana, hapana. Unaweza sasa nchi mimi nataka, nasema hapana, siwezi kukusikia. Na ndio maana unaweza ukashangaa kuna mambo yanaweza yakatokea. Ukienda kwa Mungu, Mungu anasema nchi. Kumbuka na kusemesha, Mungu alituumba kuwa watawala. Na nimekuuliza kwa nini Mungu ametaka tuwe watawala. Kama vitu vinaweza kuvisikia, kitu kinachosikia kinaweza kikakataa kutawaliwa. Maanake kina machaguo ni nani amtawale na nani asitawale. Kama nchi inaweza kusikia, inaweza kusema hapana. Maana kama ina sikio ina mdomo pia, eh? Haleluya. Inaweza ikawa na miguu pia. Inaweza ikawa na moyo pia, eh? Kuna siku moja Mungu alikuwa ananifundisha habari ya moyo wa nchi, nilishangaa kweli kweli. Ni miaka kama 9 imepita, lakini ni jambo ambalo siwezi kusahau. Nikifika kwenye huo mkoa aliyokuwa ananifundisha, huwa nakumbuka daima.